Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sallallahu alayhi wasallam qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha idha ahabba 'abdan da'a Jibrila faqala inni uhibbu fulanan fa ahibbahu qal fayuhibbuhu Jibrilu thumma yunadi fi as-samai fayaqul inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fayuhibbuhu ahlu as-samai qal thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardi wa idha abghadha 'abdan da'a Jibrila fayaqul inni abghidhu fulanan fa abghidhuhu qal fayubghidhuhu Jibrilu thumma yunadi fi ahli as-samai anna Allaha yubghidu fulanan fa abghidhuhu qal fayubghidunahu thumma tudha'u lahu albaghdha'u fil ardi. Tarudia kusoma, mtasoma pamoja nami. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yatarattabu ala mahabbati Llahi lil'abdi an yuhibbahu ahlu as-samai wal ardi. Misdaqu dhalik ma rawahu Abu Hurairata an Rasulillah sallallahu alayhi wa sallama qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama inna Allaha idha ahabba 'abdan nada da'a Jibrila faqal inni uhibbu fulanan fa ahibbahu qal fayuhibbuhu Jibrilu thumma yunadi fi as-samai fayaqul inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fayuhibbuhu ahlu as-samai qal thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardi wa idha abghadha 'abdan da'a Jibrila fayaqul inni abghidhu fulanan fa abghidhuhu qal fayubghidhuhu Jibrilu thumma yunadi fi ahli as-samai inna Allaha yubghidu fulanan Faabghidhuhu. Qal fayubghidunahu thumma tudha'u lahu albaghdha'u fil ardi. Naam. Nilisema au nimetangulia kusema kwamba darsa yetu ina mafungamano na darsa ya jana. Jana tulianza unwan kwamba mwanamke wa Kiislamu anaswali sunna rawatib ambazo zinafungamana na fardhi, lakini kuna sunna mutlaqa ambazo hazifungamani na fardhi. Na tukaeleza kwamba katika jumla ya faida ya kudumu na ibada za sunna kwamba sunna ndio zinatengeneza imani ya mtu. Hizi ibada za khiari baada ya zile za fardhi ndio zinammakinisha mtu, ndizo ibada zinatengeneza imani, ndio ibada ambazo zinamfanya awe karibu na Allah. Lakini tukasoma katika hadithi al-Qudsi kwamba kadiri mtu anavyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo kadiri ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyompenda. Lakini tukajifunza natija na matokeo ya kupendwa na Allah kwamba Allah anavihifadhi viungo vyako. Atayahifadhi macho yako, atahifadhi mikono yako, masikio yako na miguu yako. Allah akivihifadhi viungo hivi, hapana shaka kwamba mtu anaishi katika yale ambayo Allah anayapenda. Na haya ndiyo yanayotakiwa kuwa maisha ya mu'min. Leo tunaendelea hapo tulipokuwa tumeachia. Wayatarattabu ala mahabbatillah, yani na yanafungamana na yale mapenzi ya Allah. Yatarattabu, kuna inafungamana ala mahabbatillah, kunako mapenzi ya Allah, inafungamana na mapenzi ya Allah lilabdi, kumpenda mja. Au naweza nikasema kwa maelezo mengine, pindipo Allah akimpenda mja, yale yatokanayo na mja kupendwa na Allah. Maelezo yote hayo ni sawa. Kana kwamba mtu anauliza, Allah akinipenda nini baada yake? Nini kitatokea? Nini faida yake? Yatarattabu ala mahabbati llahi lilabdi, inafungamana na mapenzi ya Allah kumpenda mtu, an yuhibbahu ahlu samai wal ardi, kupendwa na watu wa mbinguni na ardhini. Au unaweza ukasema matokeo na natija ya kupendwa na Allah, unapata faida nyingine kwamba utapendwa na viumbe walioko mbinguni na walioko ardhini. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo za wanadamu zimemilikiwa na Allah. Inna quluba bani adam fi usba'aini min asabi'ir rahman yuqallibuha kaifa yasha. Nyoyo zetu sisi ziko mikononi mwa Allah, anazigeuza atakavyo. Na ndio maana ilikuwa katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba anasema, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ewe Mola wangu mwenye sifa ya kuzigeuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Nyoyo zinabadilika. Ndio maana wakati fulani mtu anaweza akawa na imani, baadaye akabadilika mpaka watu wakamshangaa. Au ikawa kinyume chake, alikuwa ni mtu muovu wa ovyo na hivi na hivi, baadaye akabadilika akawa ni mtu mwenye istiqama, akawa katika dini. Ndio maana al-ibra bil khawatim, kinachozingatiwa mtu amemaliza vipi. Usimhukumu mtu alivyokuwa mwaka jana au jana, hapana. Atahukumiwa mtu leo na vile alivyomaliza. Sasa mtu anapopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anapata faida nyingine ya kupendwa na viumbe walioko mbinguni ambao ni malaika, na viumbe walioko ardhini wanampenda. Hii ni hukumu na ni natija. Ushahidi wake ni upi? Misdaqu dhalik, uthibitisho wa hilo, yanathibitishwa hayo na nini?
Ma rawahu Abu Hurairata, yale aliyoyapokea Abu Huraira. Yani hii kauli ya kwamba mtu akipendwa na Allah basi anapata fursa ya kupendwa na viumbe wa mbinguni na ardhini, maneno haya yanasadikishwa na mapokezi aliyoyapokea Abu Huraira. An Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ameyapokea mapokezi kutoka kwa mtume wa Allah. Qala, mtume amesema. Afwan, qala, hii qala ya kwanza ni ya Abu Huraira. Abu Huraira kapokea kwa mtume, amesema Abu Huraira kasema nini? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume. Kwa hiyo ananukuu Abu Huraira maneno ya mtume. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimwendee. Inna Allaha, nadhani kwenye vitabu vyenu itakuwa imeandikwa anna, lakini ni inna bikasri alhamza. Inna Allaha idha ahabba abdan, hakika Allah pindi anapompenda mja yoyote katika waja wake. Ikitokea Allah amempenda mja katika waja wake, daa Jibrila, Allah huwa anamuita Jibril. Kwa nini Jibril? Kwa sababu Jibril ndiye raisul malaika. Jibril ndiyo kiongozi wa malaika huko mbinguni. Kwa hiyo anaitwa kiongozi wao, anaambiwa na Allah, inna Allaha idha ahabba abdan, hakika Allah akimpenda mja, daa Jibrila, huwa anamuita Jibril. Faqala, akasema kumwambia Jibril. Msemaji nani hapa? Allah. Allah anamwambia Jibril, inni uhibbu fulanan, mimi nampenda fulani. Huyo fulani ni katika watu walioko hapa duniani. Allah anamwambia Jibril mapenzi yake juu ya huyu mja, na hii fulan imetajwa hapa inawakilisha jina lolote ambalo anaweza kuwa yoyote, hata mimi na wewe tunaweza tukaingia hapa pale tu tutakapotimiza vigezo na masharti. Hakika Allah anam nini, inni uhibbu fulanan, hakika mimi nampenda fulani. Fa ahibbahu, basi na wewe mpende. Allah anamuagiza Jibril. Na malaika hawana sifa ya kukhalifu, yaf'aluna ma yu'marun bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'malun. Malaika ni waja watukufu, hawamtangulii Allah jalla wa ala kwa lolote, bali wanatekeleza yale wanayoamrishwa na Allah. Kwa hiyo Allah anapomwambia Jibril, mimi nampenda fulani, fa ahibbahu, basi na wewe mpende, manake ni sam'an wa ta'a. Fayuhibbuhu Jibril, basi Jibril naye anampenda mja huyo anayependwa na Allah. Akisha Jibril kumpenda huyu mja ambaye Allah katangaza kumpenda, thumma yunadi fis samai, kisha Jibril ananadi huko mbinguni, anatangaza. Anatangaza nini? Fayaqulu, anasema inna Allaha yuhibbu fulanan. Anawafikishia taarifa malaika wenzie, jamani, Allah anampenda fulani. Kwa hiyo sisi majina yetu yako mbinguni tunajulikana. Allah anampenda fulani, fa ahibbuhu, basi na nyinyi mpendeni. Jibril anawaagiza malaika wenzie. Fayuhibbuhu ahlu samai, kwa agizo hilo la Jibril Wanampenda mja huyu viumbe wa mbinguni, malaika wote wanampenda kwa kuwa anapendwa na Allah na Jibril. Qal, akasema Abu Huraira, thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardi, thumma yudha'u lahu alqabul, kisha Allah anamwekea qabul fil ardi, huku ardhini. Qabul ni nini? Qabul maana yake ni kule kukubalika kwa watu, kule kuwa na thamani kwa watu. Lakini ni watu gani? Watu wema, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah anampa mtu kule kukubalika. Kwa hiyo kwanza huyu mtu ambaye kapendwa na Allah anapata mapenzi ya Allah, kisha anapendwa na Jibril, kisha anapendwa na malaika wote mbinguni, kisha anapewa kabul hapa ardhini. Wa idha abghadha abdan, na pindipo Allah akimchukia mtu, daa Jibrila, anamuita Jibril, fayaqulu, anasema Allah kumwambia Jibril, inni abghidhu fulanan, mimi ninamchukia fulani, fa abghidhuhu, hivyo na wewe mchukie. Qala, akasema msimulizi wa hadithi, fayubghidhuhu Jibrilu, kwa maneno hayo ya Allah, yubghidhuhu Jibril, Jibril naye anamchukia yule mtu. Thumma yunadi fi ahli samai, kisha ananadi, anatangaza kwa viumbe wa mbinguni, anawambia anna Allaha yubghidhu fulanan, jamani Allah anamchukia fulani, akitajwa kwa jina lake. Fa abghidhuhu, nanyi mchukieni. Fayubghidhunahu, malaika wote wanamchukia yule mtu. Thumma yudha'u lahu albaghdha'u fil ardi, kisha anawekewa kuchukiwa hapa ardhini. Kwa nini? Kwa sababu Allah Jalla waala ndiye anazimiliki nafsi, ndiye anazimiliki nyoyo za watu. Kwa hiyo analoliamua ndilo linalokuwa. Tayib, hii pia ni faida miongoni mwa faida za kudumu na ibada za sunna, kwamba mtu akidumu na ibada za sunna pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kumhifadhi, pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kumhifadhi na kumpa mapenzi, lakini vile vile anajalia anapendwa na viumbe wake wengine, anapendwa na malaika, anapendwa na wanadamu wenzie, na kinyume chake vile vile Allah anapomchukia mtu pia anamchukia na anamfanya awe ni mwenye kuchukiwa na viumbe wengine ambao ni malaika na wanadamu wenzake. Imeeleweka? Pameeleweka hapo? Maelezo ni mengi au maneno ni mengi yanaonekana, lakini maelezo yake ni mafupi sana. Ni pamoja au yanaungana na maelezo ya jana tuliyosoma katika hadithi al-Qudsi, kwamba mja kadiri anavyojikurubisha kwa Allah kwa ibada mbalimbali za sunna, inafikia wakati Allah akimpenda. Allah akishampenda anayahifadhi, anavihifadhi viungo vyake, kwa maana anakuwa ni mtu anaendea yale ambayo Allah yanamridhisha. Lakini ya leo, pamoja na kupata ile ofa ya kuhifadhiwa viungo vyako ukawa unafanya yale ambayo yanamridhisha Allah, kuna ofa nyingine kwamba Allah anakupenda. Akisha kukupenda vile vile anatangaza upendo wake kwako, Kwa Jibril, kadhalika kwa malaika, na inatoka oda maalum. Kwa kuwa tayari mwanadamu huyu anapendwa mbinguni, inatoka oda maalum, anakuwa ni mwenye kupendwa hapa ardhini. Sasa kuna kitu kingine kinafuata. Fursa hii ya kupendwa na Allah na ukahifadhiwa na yale asiyoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, inataka shukrani. Inataka shukrani. Ndio haya ambayo yameelezwa hapa, na tamani tuunganishe na hii safha nyingine ambayo inafuata, japo mnaweza mkaona maneno ni mengi, lakini ni mafupi kwa maelezo yake na maana yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam, la shaka kwamba yeye ndiyo kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahabbu khalqillahi ila Allah, kipenzi wa kwanza katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa Allah ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaziwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, kwamba amesamehewa madhambi yake yote kama yangekuwepo. Kwa hiyo lau ingelikuwa kwamba mtu akishaupata msamaha basi anaketi akisubiri kufa aingie peponi, mtume asingefanya ibada hata moja. Kwa sababu katika surati al-Fath Allah Jalla wa Ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ni tangazo kutoka kwa Allah. Allah amemsamehe mtume madhambi yaliyotangulia na yajayo kama yatakuwepo. Kwa hiyo ni mtu wa peponi, anasubiri tu kufa aingie peponi. Lakini tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya ibada mpaka miguu inavimba. Kwa nini yote hii ya Rasulullah unajisumbua wakati umekwisha samehewa? Lau ikatokea ingelikuwa mathalan tunapata taarifa sisi, inakujia labda ndotoni hivi, au Allah anakusemesha kwa namna yoyote, inakuja message ya Allah kwamba kwa juhudi ulizofikia we utaingia peponi, tungelikuwa tunafanya hafla. Ndio, unaandaa hafla maalumu, unawaita watu, jamani mimi khalas, yani nimeshamaliza. Lakini pia anaweza mtu kufungua, kwa sababu ikisha kuwa imetiki kwamba wewe ni wa peponi, ina maana chochote utakachofanya baada yake, sasa kama mwenye pepo yake ameshakwambia wewe utaingia, umeshasamehewa, kana kwamba umeambiwa fanya utakavyo, hamna shida, wewe utaingia tu peponi. Basi watu wangefanya mazito sana. Lakini tunajipinda katika taa kwamba tuwe katika hali mbili, baina alkhawfi warraja. Hivi ndivyo anavyotakiwa kuishi Muislamu. Yaani unakuwa na hofu na matumaini, yote mawili. Kwa nini hofu? Kwa sababu huna uhakika. Unapokaa ukatafakari ukatathmini baadhi ya kurasa zako ambazo unahisi haziko vizuri, inakutia hofu. Alafu pia ukikaa upande mwingine ukatazama rehma za Allah, ukatazama juhudi unazozifanya na wingi wa rehma za Allah, inakutia matumaini. Kwa hiyo unakuwa hapo katikati. Na huu ndio usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu, la yamutanna ahadukum illa wa yuhsinu dhanna bi rabbih, asife yoyote katika nyinyi ila awe na dhana njema na Mola wake. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kupewa ile ofa, lakini alifanya ibada mpaka Mola wake akamuonea huruma. Katika surati Al-Muzammil, ya ayuha al-muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Kisimamo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kilikuwa sio cha mchezo. Mkewe Mama Aisha radhiyallahu anha anamuuliza, ya Rasulullah, unafanya hivi hali ya kuwa Mola wako amekwisha kukusamehe? Majibu ya Mtume ilikuwa, sasa hupendi niwe na shukurani kwa Mola wangu? Sasa ahlul ilmi wanasema juhudi na ibada zote za Mtume hizi ni za kushukuru.
Yani hiyo ibada anayofanya mpaka anaonewa huruma na Mola wake ni kwa sababu ya shukurani. Unaweza ukatafakari sisi tunatakiwa tujipinde kiasi gani. Sasa napenda tukamilishe topiki hii kwa kusoma eneo hili la pili ambalo lina maelezo machache hayo niliyoyataja. Walihadha kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, walihadha kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yusalli min al-layli hatta tatafattara qadamahu fatasaluhu ummul mu'minina as-sayyidatu Aisha radiyallahu anha lima tasna'u hadha ya Rasul Allah wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar. Fayujibuha afala akunu abdan shakura. Wa kanat ummul mu'minina Zainaba tusalli an-nafilata wa tutilu as-salata fanasabat hablan bayna sariyatayn fa idha adrakaha at-ta'abu aw al-futur amsakat bihi litastaridda nashataha. Wa dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-masjida faraa dhalika al-habla faqala ma hadha? Qalu li Zainab tusalli fa idha kasalat au fatarat amsakat bihi. Faqal khulluhu liyusalli ahadukum nashatahu fa idha kasila au fatara qa'ada au falyaq'ud. Tusome pamoja. Walihadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli min al-layli hatta tatafattara qadamahu fatasaluhu ummul mu'minin as-sayyidatu Aisha radiyallahu anha lima tasna'u hadha ya Rasul Allah wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wama ta'akhkhar. Fayujibuha afala akunu 'abdan shakura. Wa kanat ummul mu'minin Zainab tusalli an-nafilata wa tutilu as-salata fanasabat hablan bayna sariyatayn fa idha adrakaha at-ta'abu aw al-futur Amsakat bihi litastaridda nashataha. Wa dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama almasjida faraa dhalika alhabla faqal ma hadha qalu li Zainab tusalli fa idha kasalat au fatarat amsakat bihi faqal khulluhu liyusalli ahadukum nashatahu fa idha kasila au fatar qa'ada au falyaq'ud. Naam. Walihadha, na kwa sababu hiyo ipi tuliyoitaja hapo nyuma katika maelezo yaliyotangulia, kwamba Allah anapompenda mja wake anamtangazia Jibril, Jibril anawatangazia malaika, anapendwa mtu huyu mbinguni, kisha Allah anampa kabuli hapa duniani, watu wanampenda. Walihadha, kwa sababu hiyo, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, yusalli minal laili, anaswali usiku, qiyamul layl, hatta tatafattara qadamahu, mpaka inajaa inavimba miguu yake. Walihadha, kwa sababu hiyo, kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Allah, yusalli minal laili, anaswali usiku, hatta tatafattara qadamahu, mpaka miguu yake inajaa inavimba. Fatasaluhu ummul mu'minin, anamuuliza ummul mu'minin, mama waumini, as-sayyidatu Aisha, mama Aisha anamuuliza mtume radhiyallahu anha, radhi za Allah ziwe juu yake, anamuuliza mumewe, anamwambia lima tasna'u hadha ya Rasulallah, kwa nini unafanya hivi ewe mtume wa Allah? Yani unaswali mpaka unavimba. Lima tasna'u hadha, kwa nini unafanya hivi? Waqad ghafara Allahu laka, na ili hali Allah amekusamehe. Kwa nini unafanya hivi na ili hali Allah amekusamehe? Ma taqaddama min dhanbika, madhambi yako yaliyotangulia, wama taakhara, na yaliyochelewa, yani kama itatokea ukafanya madhambi ushasamehewa. Kwa nini unafanya hivi? Fayujibuha, mtume anamjibu mama Aisha, anamwambia afala akunu abdan shakura, sasa ndo nisiwe mja mwenye shukurani? Kama nimesamehewa, kwa nini nisiwe ni mja mwenye shukurani kwa Mola wangu? Kama Allah ni mwenye shukurani, kwa nini mimi mja nisiwe na shukurani? Miongoni mwa sifa za Allah ni mwenye kushukuru. Yani unapotenda mazuri yenye kumfurahisha Allah anakushukuru. Wakanat ummul mu'minin, hilo ni tukio la kwanza. Tukio la kwanza la Mtume sallallahu kuswali usiku mpaka miguu inavimba, mkewe mama Aisha anamuonea huruma, majibu yalikuwa ni hayo. Angalia tukio la pili. Wakanat ummul mu'minina Zainab, na alikuwa mama waumini Zainab, naye ni katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusalli nafila, anaswali swala za sunna. Alikuwa mama wa waumini Zainab anaswali swala za sunna. Watutilu salata, anarefusha swala. Hii habari ya kurefusha swala Nikupeni story moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali swala za usiku. Muone tu kisimamo cha Mtume kilikuwaje. Yuko mmoja katika masahaba alidiriki swala ya usiku pamoja na Mtume. Basi naye akajipanga kuswali naye. Mtume baada ya takbiratul ihram na kusoma surati al-Fatiha akaanza kusoma surati al-Baqara, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi. Alafu usomaji wa Mtume ulivyokuwa sio kama tunavyosoma sisi, yani ile kupurua tu speed speed. Mtume alikuwa anasoma harfan harfan, kila herufi inasikika. Alafu yaqifu inda ruusil aya, anasimama kwenye kituo, haunganishi. Mbili. Tatu, anaifasiri Qur'ani vipi? Idha marra bi ayati sajdatin sajada, wa idha marra bi tasbihatin sabbaha, wa idha marra bi tahlilatin halal. Hivi ndivyo alivyokuwa akisoma. Yaani anaisoma Qur'ani herufi moja baada ya nyingine, mpaka maswahaba wako wengi ambao wamehifadhi baadhi ya sura nyuma ya Mtume kwenye swala, na kila herufi inasikika. Lakini pia anasoma taratibu, akikutana na aya inaeleza kumsabihi Allah, ananyamaza kitambo, anamsabihi Allah. Mfano katika surati An-Nasri, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Hapa pana amri mbili, litakase jina la Mola wako na umtake msamaha. Hapa Mtume havuki, kwanza ananyamaza, anaanza kufanya tasbihi, anafanya istighfar, kisha anaendelea. Na iliposhuka aya hii au sura hii, hii sura ina habari. Miongoni mwa habari zake biikhtisar, wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwenye utawala wake alipokuwa ndio kiongozi wa Waislamu, alikuwa na utaratibu wa kumchukua Abdullah ibn Abbas, ni kijana mdogo, anamchukua anamuingiza kwenye vikao vya watu wazima. Maswahaba wengine wanakerwa na hilo jambo, vipi huyu anakuja na mtoto mdogo kwenye vikao vya maamuzi mazito mazito? Kama ni watoto na sisi tunao watoto, tulete watoto wetu sasa na sisi. Akaliona hilo, akaligundua kama kiongozi kwamba watu wanakerwa, akataka kuwaonyesha kwa nini anamleta Ibn Abbas. Siku moja wamekaa wazee, akauliza swali, akasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna, akasoma aya hii sura mpaka mwisho. Alafu akasema nataka mnieleze sura hii mafuhumu yake, maana yake, mmeelewa nini katika sura hii? Kila mmoja alisema ya kwake. Wako waliosema ilikuwa anabashiriwa Mtume sallama kwamba atafungua mji wa Maka, Waislamu wataingia katika dini kwa wingi na vitu kama hivi. Wewe unasemaje? Na mimi naona hivyo. Wewe unasemaje? Akawauliza wale ambao wote ni watu wazima na wale wanaokerwa na kuingia kwa Abdullah ibn Abbas. Kisha akamuuliza Abdullah ibn Abbas, na wewe tuambie, wewe unaonaje? Akasema sura hii ilikuwa ni ishara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama atakufa wakati wowote. Akasema wallahi na mimi naelewa hivi ulivyoelewa Abdullah ibn Abbas. Alitaka kuwaonyesha kwamba swala si utu uzima, si ukubwa, anaweza akawa ni kijana mdogo lakini ana fiqhi katika dini. Aya hii au aya hizi zilipoteremka, kwa sababu zinaashiria kwamba kazi aliyoifanya au aliyotumwa kuifanya Mtume sallam imekamilika. Na kama yeye alitumwa kwa kazi ambayo kaikamilisha, wajibu wake umetimia. Kwa hiyo anaweza akaondoka wakati wote. Sasa aya hizi za mwisho Allah anamwambia Mtume, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Utakapoyaona haya yaliyoahidiwa huku mwanzo wa aya, itakapokuja nusura ya Allah na ushindi na watu wakaanza kuingia katika dini makundi kwa makundi, ukiona imefikia hiyo, sasa Kana kwamba anaambiwa anza kufungasha fungasha, muda wako wa kuondoka umefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila anaposwali akiisoma aya hizi au katika swala zake kwa ujumla, alikuwa akikithirisha kusema subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Anayasema sana maneno haya katika rukui, katika sujud, akiyasema sana, ikiwa ni kuifasiri sura hiyo ambayo ameamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu bwana amesali na Mtume, tukamilishe kisa, naona na muda nao unaisha. Ameswali na Mtume sallam, Mtume akaanza surati al-Baqara, akasoma mpaka huyu bwana aliyeunga ile swala akaanza kuchoka. Akilini akawa anasema labda akifika aya ya 100 atarukuu. Mtume akasoma mpaka akamaliza surati al-Baqara yote kwenye rakaa hii moja. Alipomaliza surati al-Baqara, mwisho aya ya mwisho katika surati al-Baqara, huyu bwana akajipa matumaini kwamba sasa tunakwenda kurukuu. Mtume akaanza sura inayofuata Ali Imran, akaisoma yote. Unaweza ukaangalia msahafu uone ni peji ngapi. Akamaliza yote Ali Imran kwenye rakaa moja hiyo. Akafungua surati Nisa. Sahibu al-qissa anasimulia, anasema hatta hamamtu bi amri suin, mpaka nikawa na mawazo mabaya. Akaulizwa ni mawazo gani mabaya ulikuwa nayo? Anasema nilifikiria niondoke nimwache Mtume na swala yake aendelee. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika swala zake za usiku alikuwa akiswali kwa urefu kiasi hicho. Nilikuwa naanza tukio la pili. Wakanat ummul mu'minina Zainab tusalli nafila, na alikuwa ummul mu'minina Zainab ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaswali swala za sunna. Watutilu sala, anarefusha swala yake kwa sababu amejifunza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanasabat hablan, akafunga kamba baina sariyatain, kati ya nguzo mbili msikitini. Yani akafunga kamba kwenye nguzo hii na nguzo nyingine. Ya nini kamba? Fa idha adrakaha taabu, ukimpata uchovu kwa kisimamo, yani amesimama mpaka anachoka, awil futur, au akaingiwa na uvivu. Akipatwa na uchovu au uvivu, amsakat bihi, anaishikilia kamba ili aweze kuimsapoti, anaendelea kuswali. Kwa nini anaishikilia kamba? Litastaridda nashataha, anaishikilia kamba litastaridda nashataha, ili apate kurejesha nashati yake, yani apate nguvu. Subhanallah, yani amesimama amechoka, lakini anapata ladha. Maana unaweza kusema kwa nini asiache sasa? Lakini wallahi ladha ya swala kwa watu wenye iman haina mfano. Ndio hata Mtume alikuwa anasema waju'ilat qurratu aini fi sala, nimejaliwa pahala ninapotulia ni katika swala. Ndio maana ilikuwa idha hazabahu amrun faza ila sala, likimpata jambo la kumsumbua, mawazo, misukosuko, anakimbilia katika swala ili apate utulivu. Kwa nini anapata utulivu? Li'annahu yunaji rabbahu, katika swala anazungumza na Mola wake, anapata raha. Wadakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almasjida, ikatokea wakati fulani Mtume akaingia msikitini, huku wanakusali kina mama nyuma huko anakagua. Faraa dhalika alhabl, akaiona ile kamba imefungwa kwenye nguzo na nguzo. Faqala, Mtume akasema, ma hadha, kitu gani hiki? Anaona kwamba ni kamba, lakini ni ya nini? Au nani kafanya hivi? Qalu, akaambiwa Li Zainab. Kamba hii ameifunga ummuna Zainab. Tusalli, anasali mama yetu Zainab. Fa idha kasalat au fatarat amsakat bihi, katika swala yake fa idha kasalat, akiingiwa na uvivu, au fatarat, au uchovu, amsakat bihi, anaishika kamba imsapoti. Tuko pamoja eh? Faqala, Mtume akasema alipoambiwa tukio hilo, hulluhu, hebu ifungueni, itoeni. Ikafunguliwa ile kamba. Kisha Mtume akatoa muongozo akasema, liyusalli ahadukum nashatahu, hebu na asali mmoja wenu kadiri ya uchangamfu wake.
Allahu Akbar, Allah.
Sallallahu alaihi wasallam akasema, hulluhu, ifungueni hiyo kamba. Liyusalli ahadukum nashatahu, hebu na asali mmoja wenu uchangamfu wake, yani katika ule muda ambao mwili una uchangamfu, bado uko makini, nashati ipo. Fa idha kasila, pindi atakapopatwa na uvivu akachoka, au fatara, au uchovu, faqa'ada, nini qa'ada, akae, au hii ni shakurawi, falyaq'ud, alisema qa'ada au falyaq'ud, atakapopatwa na uchovu mmoja wenu na uvivu basi na akae, yani itoshe. Sio unaswali mpaka umesinzia ujue hata unachokisema. La, ibada haiendi hivyo. Swali muda wa kuwa, kwa sababu katika swala natija na malipo utayapata yale ambayo akili ilikuwa hadhir, ulikuwa unaelewa unachokisema na una uzingatiaji. Kwa ila swala ya kusinzia, unaswali umesinzia, hujui unachokisema, unaweza ukajikuta mwenyewe unajilaani baada ya kuomba yale yaliyokuwa ya kheri, kwa sababu wakati huo hujui unachokisema. Hivyo nifanye majumuisho kwa kusema, na maneno haya niliyasema jana, imani zetu zinapaliliwa, zinahitaji mbolea. Mbolea ya imani ni haya matendo mema ya sunna ya ziada. Wako katika Waislamu, alhamdulillah, anatekeleza faradhi, lakini anatosheka tu na faradhi. Ni makosa, kwa sababu faradhi mwenyewe mwenye faradhi zake ana vigezo vya kukubali. Inawezekana ukutimiza vigezo, na imekuja katika hadithi, siku ya kiyama wakati wa malipo itapimwa swala ya mtu, na hii iko si katika swala tu, katika ibada zote zile za faradhi tulizofaradhishiwa zitapimwa. Zitafika wakati hazikutosheleza, zinahitaji nyongeza kidogo ili ziweze kukaa sawa. Patasemwa, hebu tazameni, labda mja wangu ana ziada katika sunna. Sasa wewe huna sunna, una faradhi tupu, na hizo faradhi hazikukidhi vigezo, inakuwa ni shida. Kwa hiyo tuna sunna katika swala, tuna sunna katika swaum, tuna sunna katika kutoa. Sunna katika kutoa ni ipi? Nani anitofautishie faradhi katika kutoa na sunna katika kutoa? Faradhi katika kutoa ni ipi? Naam, zaka. Sunna katika kutoa ni zile sadaka za khiari. Faradhi katika swaum ni Ramadhani. Sunna katika swaum ni hizo Jumatatu na Alhamisi, masiku meupe siku tatu kila mwezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu Muislamu uwe na, pamoja na ile faradhi umetekeleza, kiwe na ile ya ziada ya kujipendekeza, kwa sababu hayo ndiyo atakwenda kujaziliza yale mapungufu yanayopatikana katika zile fardhi. Sasa imani zinahitaji kubustiwa, na tulisema imani mtu anajipima mwenyewe, unajua tu imani ikishuka unajua, na ikichangamka unajua. Sasa ikichangamka kamatilia hapo, kwa sababu sisi kama wanadamu tumeumbiwa kukosea, tunayo makosa mengi. Kuna wakati nafsi inadhoofu, sheitani anapata nafasi, unajikuta umetoka katika mstari.
Lakini ukirudi kamatilia hapo. Sasa katika mambo yanaitengeneza imani na kuijenga ni hizi swala za sunna. Zinatengeneza mapenzi ya Allah. Tumesoma hadithi al-Qudsi jana, haachi kuwa mja anajikurubisha kwangu mpaka ninampenda. Nikishampenda na vihifadhi viungo vyake. Allah anakupa ulinzi wa macho yako, masikio, mikono na miguu. Lakini anakupa ofa nyingine, ukimuomba anakujibu, ukitaka ulinzi anakupa. Na leo tumejifunza kwamba ukishapendwa na Allah kuna mengine ya ziada. Allah anatangaza, anamtangazia Jibril kwamba mimi nampenda fulani na wewe mpende, unapendwa. Jibril naye anatangaza mbinguni, malaika wote wanaambiwa Allah anampenda fulani. Yani wewe unatembea duniani hapa, habari zako zinazungumzwa mbinguni kwamba unapendwa na Allah. Ni sharafu kubwa. Lakini yanatafutwa hayo kwa juhudi, hayaji kwa bahati mbaya. Sasa pia tumehitimisha kwa kuona ni namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alijipinda kwa lengo la shukurani. Unaweza ukasema huyo si mtume, manake kawaida yetu iko hivyo, yakizungumzwa mambo makubwa makubwa waliyofanya masahaba. Sawa, wale walikuwa masahaba lakini hawakuwa malaika, walikuwa ni watu kama sisi, wana matamanio kama sisi, wana mahitaji kama sisi, wana changamoto za familia kama sisi, wanahitaji dunia kama sisi, lakini walipambana. Kwa sababu hapa duniani panataka mapambano, uidhibiti nafsi, upambane, uizuie wakati mwingine vitu fulani na vitaka hivyo. Ndio maana ya mtihani, ili ukishinda uambiwe umeshinda. Sasa Ummu Zainab ni mwanamke mtu mzima, anaswali mpaka anashikilia kamba. Anatafuta nini? Anatafuta salama mbele ya Mola wake. Hakutosha tu, mimi mtume ana uombezi, alafu mimi mke wake ananiachaje kuniombea siku ya kiyama kwa mfano? Mtume aliwaambia tena, alimwambia kipenzi wake nani? Nani anaweza kusema ni nani kipenzi wake? Naam? Naam? Nani? Maryam, Fatma au Aisha? Alimwambia Fatima bintu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni kipenzi wake sana binti yake. Akamwambia, ewe binti yangu Fatima, niombe chochote katika hivi ninavyovimiliki hapa duniani. La ughni anki minallahi shay'an, huko kwa Allah tukija siku ya kiyama siwezi kukusaidia chochote. Wasinijie watu na matendo yao, wewe ukanijia na nasabu yako kwamba mimi ni binti Rasul. Njoo na matendo, ili haya matendo yakipelea kidogo labda tutakubusti kwa shafaa. Lakini unakuja tu, mimi nilikuwa ni mtoto wa mtume, haitomsaidia mtu. Yako dhahiri si kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Nabii Nuhu, sawa, habari zake mnazifahamu. Mmoja katika watoto wake hakuwa mwema. Allah alimuahidi kwamba nitakuokoa itakapokuja ile tufani, ile gharqa, nitakuokoa na watu wako. Litumika neno watu wako. Akawa na matumaini maskini. Ilipokuja gharqa, mwanaye anaambiwa panda pamoja na sisi, anasema mimi nitapanda mlimani huko. Kaambiwa hii inayokuja haina mlima wala mti wala sehemu ndefu, panda. Saawi ila jabali yaasimuni min alma. Alipokwisha kuangamia, Nabii Nuhu anamkumbusha Mola wake, Mola wangu, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, mwanangu ni katika watu wangu, na wewe Mola wangu ahadi zako ni za kweli, uliniahidi utaniokoa na watu wangu, mbona mwanangu ameangamia? Aliambiwa innahu laisa min ahlika, huyo sio katika watu wako, ni mwanaye kamzaa. Anaambiwa sio katika watu wako. Sababu ikatajwa, innahu amalun ghairu salih, Kwa nini amekuwa si katika watu wako? Kwa sababu matendo yake sio mema. Kwa hiyo nasabu kwa Mungu haizingatiwi kabisa, kinachozingatiwa ni matendo. Kwa hiyo Allah Allah, kama unamtaka rafiki hasa wa ndani, rafiki wa kweli ni matendo yako mema. Basi sisi wengine ukisha kufa tunakupeleka, mwisho wetu ni pale kwenye ukingo wa kaburi. Tumemaliza, tunakufukia. Tena wale wanaokupenda sana ndio huwa wanafanya kazi kubwa sana kukufukia. Kisha kufukia tunakuacha pale na matendo yako. Sasa kama yalikuwa ni mema, kama yalikuwa sio mema, Allahul musta'an. Yatoshe haya kwa leo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa ujumla tumejifunza mambo yanayozibusti imani zetu. Kama mwanamke wa Kiislamu, pamoja na shughuli zako za umama, za ulezi, za majukumu na ya kifamilia, lakini uwe na ziada ya ibada za sunna.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.